Na mbunge wa Jomvu Badi Twalib amepongeza uongozi wa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari ya Mombasa Kapteni William Ruto kwa kuimarisha ufanisi wa shughuli za bandari nchini. Bandari kuu ya Mombasa imepiga hatua kubwa katika kurahisisha shughuli za usafirishaji mizigo kupitia maboresho ya miundombinu, matumizi ya teknolojia ya kidijitali na usimamizi bora wa taratibu za forodha. Wanasema hatua hizi zimechangia kupunguza msongamano wa mizigo bandarini, kuongezeka kasi ya ushughulikiaji wa makasha na kuimarisha mtiririko wa biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa ujumla na kuongeza nafasi za ajira eneo la Pwani.
Na Dongo Kundu Special Economic Zone ambayo inaendelea itatuajiria watoto wetu wengi kabisa. Kwa hivyo sisi kazi ya muhimu, nataka kutoa shukurani through corporate social responsibility. Poti ya Mombasa ilikuwako tangu uhuru wa Kenya. Jomvu hatujafaidika na lote, ni kweli ama si kweli? Hii ingekuwa kuna kitu zamani wakati wa Moi inaitwa cost sharing. Shule itowe, wazazi watowe, mbunge atowe, MCA atowe, watu wafanye harambee. Ni kweli ama si kweli? Leo bila ndururu yetu, leo bila ndururu yetu, Captain Ruto kwa wisdom yake, kwa kuja mwenyewe amesimama imara. Hakuna mwananchi ama mzazi ambaye ametoa ndururu. KPA fully wameweza kutengenezea leo watoto wetu wasoma pale.
Na KPA, mimi kwa niaba yangu na kwa niaba ya board na serikali tutafanya bidii kuhakikisha tumetrain watu wengi ili wawe tayari kwa kazi zile zitaanza kufunguka huko bandarini. Na mheshimiwa na watu yako hapa, tayarisha watu ili wakati wa training ikianza, tukiannounce mambo ya training, ili tu train watu wengi.